Watu wengi walisema kwamba mwaka 2020 ni mwaka ambao watu wengi watafanikiwa, lakini pia inaonyesha wazi kwamba mwaka ambao umetulia kwa kutengeneza, kila mtu atengeneze maisha yake. Lakini watu wengi wakasema kwamba hapana bwana, miaka inafanana. Lakini mimi nasema kwamba kile ambacho watu walisema yaweza kuwa ni kweli, kwa sababu sasa hivi wamastaa mbalimbali tunaona wanalamba madili makubwa, akiwemo Harmonize kwa siku ya leo ameweza kulamba dili nono, dili ambalo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumzia, lakini kila mtu ameshangazwa kwa sababu tulikuwa tunajiuliza sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize kwa nini apewi uwakala wa kampuni ama apewi ubarozi wa kampuni yoyote, kwa nini asipewe? Lakini mwaka 2020 Harmonize kwa mara ya kwanza ameweza kupata bahati ya kuwa ni ambassador wa kampuni ya Sayona, kampuni ambayo ina takriban miaka 10 ikifanya kazi hapa Tanzania, lakini pia ndio kampuni ambayo ni namba moja na kampuni ambayo iliweza kuwa ni ya kwanza kabisa kuingia kwenye mfumo wa kuweka soda kwenye mfumo wa take away, yani mfumo wa chupa za plastiki na kuuza kama take away. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ina uzoefu mkubwa kwenye masuala ya vinywaji, na Harmonize kwa siku ya leo aliweza kutangazwa rasmi kwamba yeye ndo ambassador wa kampuni hiyo. Sasa baada tu ya kutangazwa Harmonize kuwa ambassador wa kampuni hiyo, kaanza kujadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi Konde Boy Harmonize ameanza mwaka vizuri sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiri kuona kampuni gani ambayo itajitokeza kwa Harmonize kuwa ni ambassador wao, na watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kweli kweli kuona Harmonize ni kampuni gani ambayo itamfuata na kufanya makubaliano nao na kuweza kutangaza biashara zao. So leo Harmonize ameweza kula shavu hilo na ameweza kutangazwa rasmi kwamba popote ambapo utaiona soda hiyo, basi jua kabisa kwamba Harmonize ndo brand ambassador kwa hapa Tanzania kwenye kampuni ya Sayona, kampuni ambayo imeweza kumteua msanii Harmonize kwenye kinywaji chake cha Twist, kinywaji ambacho kina muda kidogo kimekuwa sokoni kwa muda mrefu. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni brand ambassador wa kampuni hiyo kwa siku ya leo. Mashabiki wa Harmonize basi wanafurahi tu kwa kunywa juisi ya Sayona, na mwenyewe amesema kwamba popote ambapo utaiona basi unaweza tu kawaambia kwamba kupatia, alafu utawaambia kwamba Konde Boy Jeshi atakuja kulipa. Kwa hiyo watu wengi walitamani kuona Harmonize akiwa ni ambassador wa kampuni yoyote, basi ndoto zao zimeweza kutimia. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize sasa hivi picha zimezidi kusambaa huko, wakiwa wanapost picha ya Harmonize ameshika chupa ya soda hiyo ya Sayona. So siku ya leo kwa Harmonize ni siku mzuri kweli kweli, siku ya kumbukumbu ambayo ataiweka kwenye daftari lake la kumbukumbu, kwa sababu ni mara ya kwanza kuona kampuni ikimwamini na kumuona ndo mtu ambaye anafaa kuwatangazia biashara yao. Ni ukiachana na Harmonize tu, basi Nandy the African Princess basi ameweza kulamba dili kwa mara ya pili tena. Kwa mara ya kwanza tulimuona akilamba kwenye kampuni fulani hivi ambayo kama miezi kadhaa hivi, of course ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2019 alilamba dili nono tu, lakini mwaka huu tena kwa mara ya pili Nandy ameweza kupata dili lingine tena. Kampuni ya Pedi imeweza kumchukua Nandy kuwa ambasada wao wa mwaka 2020. Kwa hiyo wasanii wawili hadi sasa hivi mwaka 2020 wameweza kupata bahati ya kuwa ambassador wa kampuni mbalimbali, lakini tunategemea kuona mwaka huu wasanii mbalimbali wakiwa wanaendelea kupata mashavu, madili nono ambayo yatawaweka hapa mjini kuwa na pesa. Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema kwamba Nandy na Harmonize wameweza kufungua mwaka 2020 kwa upande wao vizuri sana kwa madola ya pesa. Kwa hiyo sasa hivi Nandy ameweza kula dili la kuwa ambassador wa kampuni ya Pedi na Harmonize ameweza kula uambassador wa kuwa ni ambassador wa kampuni ya Sayona kwenye kinywaji chao cha Twist. So sasa hivi naweza kusema kwamba wasanii wanazidi kupata madiri. Kwa hiyo ni upambanaji wako tu kuhakikisha kwamba wanafanya kazi mzuri, basi kampuni zinaona kabisa kwamba ni mtu sahihi ambaye unawafaa. Kwa hiyo Harmonize ameweza kula dili hilo, na mashabiki wao sasa hivi wana furaha na shangwe kweli kweli. Kama wewe shabiki yake, basi utanithibitishia kwamba iko kwamba kweli una furaha. Utaniachia comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho Harmonize kwa siku ya leo ameweza kukipata kwenye maisha yake ya muziki kwa level nyingine tena, kwa sababu tulikuwa tunaomba sana kuona Harmonize akiwa anatangaza biashara ya mtu anakuwaje. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameweza kubadili kwenye bio yake ya Instagram pale, ameweza kuandika Sayona Tanzania brand ambassador. So ni kitu kizuri kuona Harmonize ameweza kula dili hilo, na mimi nategemea kwamba mwaka huu 2020 na wasanii wengi tu watakuwa ambassador wa kampuni mbalimbali, lakini pia hata Harmonize pia atakuwa ni ambassador wa kampuni mbalimbali, kwa sababu ndo kwanza mwaka umeanza na umeanza kwa upande wake ni vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna kampuni mbalimbali ambazo zitakuja zikitamani kufanya naye biashara zaidi ya Harmonize. Kwa hiyo mwaka 2020 kwa Harmonize umeanza vizuri sana. So dua na za mashabiki wake zimeweza kufika kwa Mwenyezi Mungu kuhakikisha Harmonize anaendelea kufanya vizuri. Kama unavyojua kwamba kwenye wema wote lazima watu wabaya waanze kudisi kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo kuna watu ambao kuna kundi la watu ambao limeanza kudisi kwamba Harmonize hawezi kutangaza kitu, Harmonize hivi, lakini pia kuna watu ambao wameweza kufananisha kwa kile ambacho Harmonize ameweza kukipata kwa msanii Diamond, msanii ambaye alikuwa ni bosi wake zamani Harmonize. Watu wanasema kwamba ya Sayona wameona kabisa kwamba Diamond anatangaza Pepsi, basi wao wameamua kumpa Sayona Harmonize. Kwa hiyo wamejaribu kutengeneza kitu fulani, kwa sababu wasanii wakubwa ambao sasa hivi wanafanya vizuri basi Diamond na Harmonize. Kwa hiyo wao wameona kwa upande wao Harmonize anawafaa kwa sababu Diamond anatangaza Pepsi, Harmonize akitangaza Sayona, basi kitu mambo yanakuwa bam bam kweli kweli, mambo yanakuwa moto moto. Kwa hiyo kwa upande wao wameona kabisa Harmonize anawafaa, na mashabiki wameanza kuzua gumzo kwamba hakuna chochote, watu wanaanza kuposti picha za Pepsi kuonyesha kwamba Pepsi ndo mkubwa wao, hakuna soda yoyote. Kwa hiyo Harmonize pia naye amesema kwamba popote ambapo utaiona Sayona basi wewe chukua tu yeye, afu waambie kwamba Harmonize Konde Boy, basi atalipa na utapewa. Lakini hayo ni maneno tu ya kuamsha mashabiki zake, na amesema kwamba sasa hivi kinywaji namba moja ni Sayona. Sijui kwamba kweli ama si kweli. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kinazidi ku trend, lakini pia kwa upande wako utaniachia comment na kuniambia kwa hiki ambacho kina trend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.